Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Mungu. Tunaendelea kuwafunulia kile ambacho Roho Mtakatifu ametujalia kulingana na somo hili. Somo letu, tafuta kuwa na afya bora au njema zaidi. Wengi wa ulimwengu wanatafuta kuwa na afya bora zaidi kwa njia A, kwa njia ya lishe bora. Katika lishe bora kuna chakula cha kujenga, kuna chakula cha kukinga na kuna chakula cha kuleta nguvu. Unapotumia hiyo chakula au aina hiyo ya chakula, basi mwili wako hujengwa. Pia wanasema kwamba B, usafi. Mwili hujengwa juu ya usafi, kunawa au kuoga, kufuatilia matibabu, pia kufanya mazoezi na kuvaa nguo. Hiyo ni njia mojawapo ya kuleta afya bora zaidi. C, na mwisho wanasema kwamba kupata elimu. Mtu akipata elimu anakuwa na akili, anakuwa na ujuzi na mwishowe anapata ajira au kazi ya kuendeleza maisha. Hizo ni njia mojawapo tatu ambazo waulimwengu wanaweka kwa akili kwamba kwa kupata afya bora zaidi lazima utumie hizi njia tatu. Lakini je, Biblia inasema hivyo? Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuone Biblia inatuambia namna gani kwa kupata afya bora. Haya basi, kulingana na somo letu tumesema kwamba tafuta kuwa na afya bora au njema zaidi. Wataalamu wengi wanasema kwamba lishe bora ndiyo afya bora au njema zaidi. Wengine wanasema usafi, wengine wanasema elimu na kadhalika, lakini haiwezi kutusaidia sana. Hiyo yote haiwezi kutusaidia sana, lakini njia mojawapo kulingana na maandiko matakatifu, Biblia inasema namna gani? Katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na vesi yake ya 8, Biblia inadai namna gani? Biblia inasema kwamba kujizoeza kupata nguvu kwa faa kidogo. Kwa hiyo mazoezi yafaa kidogo, sio kwamba yafaa, yafaa kidogo. Lakini pamoja na mazoezi au pamoja na kula chakula au pamoja na usafi, kitu ambacho kinafaa ni nini? Biblia inasema kwamba utaua ufaa kwa mambo yote. Utaua ni kumjua Mungu. Utaua ni kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaua ni kumpokea Yesu Kristo. Hayo ndiyo mambo yote. Maana ukimpokea Yesu Kristo na kumjua Yesu Kristo, uzima wa sasa utaupokea na uzima wa baadaye utaupokea, na jina la Bwana libarikiwe.